Kutuvurugu taifa, si mnakumbuka? Wakaleta mvua, si mnakumbuka? Wakatuvurugia vurugia pale kwenye umeme, si mnakumbuka? Wakataka kupeleka mvua Algeria, wakasahau kule swala tano kila saa. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwa klabu yetu. Huyo mtu nafikiri wengi mnamfahamu, si ndio? Amekuwa mfungaji bora wa mashindano ya CAF, si ndio? Sasa mimi nina nyimbo nataka wote tumwimbie, si ndio? Mayele, Mayele, tutakupata wapi kama wewe? Mayele, Mayele, tutakupata wapi kama wewe? Sasa yupo, naomba tunyooshe mkono juu wote, mkono mmoja. Inabidi huyo mtu tumpungie ajue kwamba tunatambua mchango wake. Wote kwa pamoja, GSM. Ehe. Ehe. Huyo ndiye tajiri ambaye anaweka hela. Huyo ni nani? Ambaye anafanya nini? Haweki masimango wala malalamiko, si ndio? Kuna wengine kila kukichwa wanasimangwa, si mnamjua? Anaitwa Makolo nani? Eh? Kwa hiyo bwana, mimi ni washukuru sana kwa mapokezi yenu haya, na naamini wengi wetu hapa kweli ni wanachama, si ndio? Kuna mtu ambaye pembeni sio mwanachama? Mtandike kwenzi, Mayele atalipa. Muulize wewe ni mwanachama au kolo? Hebu muulize vizuri, wewe mwanachama au kolo? Amesemaje? Kama mnavyoona hapa tumeambatana na viongozi wetu. Alwatan ameshajitambulisha. Nyuma tuna binti mmoja mrembo kweli kweli. Huyu anatoka ofisi ya mtendaji wetu mkuu. Mtendaji wetu mkuu mnamfahamu Andre Mtine, si ndio? Mtendaji pekee mwenye medali za CAF, si ndio? Kama huna medali wavae nini? Kama huna medali wavae nini? Wavae? Eh? Nyie mmesema nyie bana, mimi sijasema lolote. Mariamu, hebu simama wapungie mkono kidogo. Wengine kiitifaki watatambulishwa na Ali. Ali mnamfahamu, si ndio? Eh bwana, kina dada mpo? Kina dada mpo? Huyu kijana hajaoa, si mnaelewa? Na nyie huku mnachimba dhahabu, si ndio? Kwa hiyo abaki, si ndio? Au aondoke na mmoja? Akina kaka mpo tayari aondoke na mmoja? Eh? Eh bwana Ali Kamwe, karibu wasalimie watu wa Mbeya.
Yanga oye! Naomba nianzie pale ambako ameishia mdogo wangu Alwatan Abdulaziz. Tumezunguka sehemu nyingi sana kuzindua na kutembelea matawi ambayo yanazinduliwa, lakini tunaweza kuwahakikishia hili tawi la Matondas hapa Chunya, mapokezi yenu ni nambari moja. Hakujawahi kutokea msimu huu tawi likazinduliwa kukawa na vibe kama mliokuwa nayo. Kwa heshima kubwa, naomba mjipigie makofi mengi sana.
Kabla sijaenda kutambulisha viongozi wakubwa ambao tumeongozana nao hapa, nimeambiwa kuna mtoto ambaye alizaliwa akapewa jina la Fiston Mayele. Wote tuje pale Sokoine tusherehekee ubingwa, lakini tumsherehekee mfungaji bora wa ligi Fiston Mayele. Msimu huu hakuna janja janja, mtu hawezi kuchukua kiatu cha Afrika ashindwe hichi, haiwezekani. Mechi ya mwisho hakuna rangi wataacha kuona. Hili tunawaambia. Kwa kipekee kabisa nianze kumtambulisha mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam ambaye tumeongozana naye hapa, mzee wetu Shabani Mgunja, ambaye ningeomba kidogo usimame, wana Yanga wakuone.
Tuna imani na mwenyekiti.
Dar es Salaam na makeke yake yote ipo chini ya yule mzee pale. Hawa wote mnaona hawa kina vigelegele Yanga wote hawa wapo chini ya yule mzee pale. Ni mzee ngangari, mzee ambaye ameweza kupambana na kila hujuma ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha Yanga tunafanya vizuri msimu huu. Makofi mengi kwa mzee wetu. Lakini pia tumeongozana na wanachama waandamizi ambao timu kila inaposafiri wanakuwepo kuhakikisha wanailinda klabu yetu isipate mizengwe yoyote. Kwa hiyo wanachama wangu waandamizi ambao tumeongozana, msimame, mashabiki wa chama Yanga waweze kuona.
Watu wakubwa sana nyinyi.
Hata jana wakati mazingaumbwe yanataka kutokea pale Sokoine, hawa bwana wakasema Yanga haiwezi kufungwa. Wakapambana mazingaumbwe yale, chuma tatu zikarudi. Na kama si janja ya refa zilikuwa zinafika 4-5 pale. Ule muda ungeenda kidogo tu, zilikuwa 4-5 zinafika pale. Lakini pia tumeongozana na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, mjumbe ambaye alishinda uchaguzi bila ukumbi wa mikutano kuzimwa taa, alishinda uchaguzi wanayanga kumpigia kura bila waandishi kufukuzwa kwenye mkutano. Alishinda kwa haki, na ndiyo maana Mungu amejibu haki hiyo kwa uongozi wao kuwa uongozi wa kwanza wa kuipa medali ya Afrika klabu yetu Young Africans. Tumeongozana hapa na mjumbe wa utendaji Alex Ngai ambaye naomba usimame kwanza, wanachama na mashabiki wa Yanga waweze kuona. Ni bonge la mtu eh? Ogopa sana mwanaume akiwa na kipara afu ana kitambi. Akiwa na kipara afu ana kitambi, bonge la mtu hili. Shehe kanyoe nywele.
Libele kanyoe nywele.
Kwa hiyo niwapongeze sana wanachama wote ambao mmeunganika kuhakikisha leo hii tawi hili la matunda hapa Chunya linazinduliwa. Wakali wa gold. Wakali wa dhahabu. Kama
Kauli mbiu yetu hiyo.
Kwa ni wakali wa gold matunda Chunya. Alafu mwisho namalizia kama
Inauma sema.
Sawa.
No, please wait.
Niwapongeze sana kwa hilo, kwa sababu baada ya mashindano ya Afrika kumalizika, mashabiki wengi wa Yanga, wanachama wetu wengi wamekuwa wakileta maombi kwa viongozi kwamba huyu Profesa Nabi asiondoke, abaki. Wengine wakasema huyu mkandaji Mayele asiondoke, abaki. Wengine wakasema huyu mdaka mishale naye asiondoke. Sasa niwaambie, Watakaosababisha hawa wachezaji wabaki Young Africans msimu ujao ni nyie wanachama wetu. Nyie mtakapokuwa kwenye matawi kama haya mnajisajili kwa wingi, mnakuwa na kadi zenu, zile fedha ndio zinawapa nguvu viongozi wetu kwenda kuzungumza na kina Mayele wabaki na klabu yetu. Tumeshawaambia licha ya mabadiliko ambayo yamefanyika, bado hii klabu ipo mikononi mwa wanachama. Kwa hiyo ni klabu yetu sisi wanachama. Jukumu la kulinda wachezaji bora wasiondoke sio la Ghalib Said Mohamed peke yake, sio la Engineer Hersi peke yake, wala sio la wajumbe peke yao. Ni jukumu letu sisi wanachama wa Yanga kujisajili kwenye matawi, kupata kadi zetu, tuweze kupata fedha za kuiendesha klabu yetu, tuwe na wachezaji wakubwa zaidi kwenye timu yetu. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao mmeshajisajili kwenye tawi hili na viongozi wa tawi, tumieni pia hii fursa kuhakikisha wanachama wengine wanajisajili hapa. Na kama yupo ambaye hajisajili bado na alikuwa anasuasua, leo nitatoa fursa hapa kiongozi. Tuko live hapa Yanga TV, tuko live hapa kwenye vyombo vingine vya habari. Tutasajili wanachama wapya wawili hapa live. Atakayekuwa tayari. Ni shilingi ngapi inatakiwa? 20,000 ngapi? Wanachama wawili ambao watakuwa na shilingi 29,000. Mimi kwenye 29 hiyo mimi nitawachangia 5,000 5,000. Kwa hiyo inabaki shilingi ngapi hapo? Inabakia shilingi 24,000. Ambao wako tayari kujisajili leo kwenye tawi hili wakaingia hapa, mimi nawachangia shilingi 5,000 5,000, mnajiunga leo na nyie mnaweka historia kwa sababu mtatambulishwa rasmi kupitia platform hizi za TV ambazo tuko nazo. Kwa hiyo tunawasubiri hapa. Kwa haya machache, kwa sababu timu inaendelea kufanya mazoezi pale Sokoine, nimkaribishe mjumbe wa kamati ya utendaji azungumze na sisi machache, alafu viongozi watugie utaratibu wa kwenda kuzindua tawi letu. Karibu sana mjumbe.